Kitu kizuri, naamini Star Times wana support sana wasanii, na mimi ndo maana leo nikaja hapa kwa ajili ya kuwa support. Kwa hiyo hii kitu ambacho wamekizindua leo ni kitu kikubwa, na mimi kitakuwa na mchango na watu watapata burudani katika jamii yetu kwa ujumla.
Tumeona umekuja peke yako.
Yeah.
Vipi? Ubavu yuko wapi leo?
Beyonce yuko Zanzibar, yule ni video queen, kwa hiyo alikuwa ameenda kushoot video ya WIZKID. Kwa hiyo lakini amerudi, nafikiri mtaniona naye tu.
Okay, na WIZKID ni msanii mkubwa sana by the way.
Yeah.
Hatukumuona kwenye nyimbo kadhaa akiwa na wasanii wakubwa. Inawezekana WIZKID ni msanii mkubwa kufanya naye kwa mara ya kwanza kabisa. Huo mchongo ni wewe MLELA ambaye umemtafutia afanye hiyo kazi au ni vipi?
Of course mimi ni star mkubwa pia, kwa labda kwa sababu ya kuonekana na mimi ndio akamwona anastahili kwenda kufanya video ya WIZKID. Kwa kila kitu kimeanzia, kina mwanzo na kimeanzia hapa na kitafikia mwishoni.
Okay. Haikupi wasiwasi.
Tuliona mmepatanishwa wewe na EBITOKE.
Yeah.
Hali yenu sasa hivi ipoje?
Issue ilikuwa ni kupatanishwa tu, kuombana msamaha. Yeye ndo alitakiwa aombe mimi msamaha kwa sababu yeye ndo alifanya vile vitu. So aliomba msamaha, nikamsamehe. Alafu basi kila mtu anaendelea na maisha yake sasa hivi. Kama unavyoona yeye yuko na boyfriend wake. Namtakia tu maisha mazuri and I'm happy.
Lakini tumeona kama kuna hali ya kuvimbiana baina yenu wawili katika shughuli hii ya leo.
Sioni kama umuhimu, yeye yuko busy na mambo yake na mimi niko busy na mambo yangu. Though tushamalizana. So yeye aendelee na mambo yake, amani tu itawale.
Na vile vitu alivyoomba kurudishiwa vipi, umevirejesha?
Aliongea tu uongo yule comedian, labda ni yake ilikuwa achekeshe tu jamii. Lakini all in all huwezi ukanionga boxer, huwezi ukasema sijui nini, kwa sababu ukiangalia nina miaka kama 14 katika industry, yeye ndo kwanza miaka 2. You understand? Mimi I save a lot, unajua eh? Nimefanya project kubwa Kenya. Kwa hiyo it makes sense useme eti ananionga sijui ana nini, hawezi. So aliongea tu, labda mwenyewe alijisikia kuongea hivyo. All in all, mambo yameshapita, maisha yanaendelea.
Ugomvi wako na Aisha upoje?
Ya Esha, mimi na Esha pia tushamalizana. Esha tu ni snitch kwa sababu ni kishadadi. Alishadadia, mimi na yeye tushamalizana pia fresh.
Kwa hiyo hamna ugomvi wote kwa hivi sasa.
Kila mtu anaendelea na maisha yake, mimi na yeye tushamalizana. Kwa hiyo yeye anaendelea maisha yake na mimi na maisha yangu.
By the way, tumefanya interview na EBITOKE, like ameonekana hajataka kabisa kukuona ukifanya chochote pale on the stage. Ameamua kuondoka kuto kushuhudia kitu ambacho unakifanya. Kama hayuko sawa na wewe, hiyo unaizungumziaje? Mmefanya deal pamoja kwa muda mrefu alafu yeye hataki kuona kitu ambacho unakifanya wewe.
So muhimu atake kuona, atake kutokuona, hilo ni tatizo lake yeye. End of the day hawezi kushindana na mimi. Mimi sijawa msanii kupitia Instagram. Nimehustle katika sanaa yangu miaka mingi. Nakwambia na miaka 14, yeye na miaka 2. Kwa sasa Instagram sidhani kama leo angekuwa vile, you understand? Kwa hiyo lazima ujue kutofautisha au vipi. Kwa hiyo yeye ajali asijali, I don't care. Mimi ninachojiangalia sasa hivi ni maisha yangu na mafansi zangu wanataka kitu gani. Ukizingatia sasa hivi kuna tamthilia kubwa imetoka inaitwa Kauli ambayo inapatikana kupitia Swahili Apps. Kwa hiyo watu waende wa subscribe, wajisajili kupitia Swahili App ili waweze kuona series kubwa sana ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Yaani ni kubwa na naambia ni kubwa.
Okay. By the way mlifanya Mahaba na tunajua ile ni series. Sasa like kama tunakuja kuona kwamba part 1 imeenda vizuri, part 2 Sterling amefariki kwa sababu wewe ulikuwa ni main character na yeye main character. Kwa hiyo tutarajie kuona Mahaba au haitakuwepo tena kama hivi tunaona mnavimbiana mapema kabisa.
Yeah. Hii ni biashara, you understand? Ni business. Kama mabosi wenyewe wa Swahili Freaks wataona kwamba tunastahili kushoot Mahaba Mahaba season 2, we can do it. Chochote kinaweza kutokea. Siwezi kupromise, lakini kwa sasa hivi nimejikita katika kufikiria mambo yangu zaidi na kufanya kazi zangu, tamthilia zangu ziendelee kuwa kubwa na mambo mengine yaendelee.
Tutegemee ndoa lini baina yako na Beyonce?
Beyonce baby, mtoto mkali sana. Ndio maana unaona watu mapovu kama yote. Lakini Mungu akijalia, ndoa inapangwa na Mwenyezi Mungu. So kama itatokea siku moja kwa hivyo, inshallah. Yeah.
MLELA, watu wanahisi kama Beyonce hakuwa mpenzi wako. By the way, alikuwa ni mpenzi wa mtu, kwa sababu kuna vijana wengi wanaibuka kwamba mimi nilikuwa natoka na Beyonce.
Yeah.
Beyonce ulimpata kwenye mazingira yapi? Ilikuwaje ukaanza kudate na Beyonce? Watu wanahisi ulimuiba kwa mtu.
Hapana, yule ni mwanamke. So tulikutana tu maeneo, hisia zikakutana, mpaka sasa hivi tuko wote. Kwa hiyo muda mrefu, yani nilikuwa naye Beyonce, tulikuwa naye kipindi fulani, tukaenda kidogo, yeye akaendelea na issue zake, lakini still bado tuko strong.
Na muda gani?
Kipindi kile cha EBITOKE pia still Beyonce alikuwepo there, lakini kulikuwa kuna issue kidogo za ndani ndani, lakini kwa sasa hivi tuna kama mwaka hivi. Yeah. Beyonce yuko muda mrefu kabla hata EBITOKE. Wasisikize maneno ya kuambiwa, wasisikilize maneno ya upande mmoja mashabiki zangu. Kama wewe ni shabiki, ni die hard fans wa MLELA, lazima unisikilize mimi kwa sababu mimi ndio naongea.
Lakini hawezi kutokea mtu tu from nowhere akasema Mlela yuko hivi yuko hivi, alafu ukamsikiliza. Wewe utakuwa so fans wa kweli. If you're die hard fans, lazima upambane, unikubali mimi katika shida, katika raha, katika chochote kile. Hiyo ndo maana halisi ya fans. Sasa ukimwona mtu anakudisi, huyo sio fans. So nawapenda sana mashabiki zangu. Asante kwa support miaka 14 katika industry. Alafu bango kubwa kama hivi si mchezo. Ninafanya kazi sana, I work a lot, unajua, katika kufanya kuendelea kuwepo. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa sababu bila yeye leo hii mimi nisingekuwa hapa. Asanteni sana.
La mwisho la kizushi bana, unatarajia kuwa na bodyguard wangapi at least kuendelea kuimarisha ulinzi, maanake mambo si shwari sasa hivi. Sababu Ebitoke
Inategemea, lakini huyu mmoja tunatosha na mimi mwenyewe ukijumlisha, kwa sababu mwenyewe niko vizuri. Kwa hiyo tunatosha, au akiwepo tunaweza tukapambana na chochote kinachokuja mbele yetu.
Siku ile kupalangana ulikuwa umetulia, lakini mle.
Of course ilikuwa surprise, unajua nilipata mshtuko, kwa nikashindwa kufanya chochote, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama ningefanya kitu leo hii ingekuwa issue kubwa sana.
Okay.
Sababu wale watoto wadogo tu labda ningewashika nikapiga knuckles nini, unajua, lakini labda ingeniharibia, unajua, katika, unajua.
Yeah.
Lakini namshukuru Mungu ile tukio lile alinipa kama ganzi. Sasa ile ndio imeniletea mimi manufaa ya kuona kwamba yeah, nimepray vizuri.